Halo, leo tutakwenda kujifunza jinsi ya kushona sketi ya malinda. Sketi ya malinda au sketi ya shule. Sketi za shule zipo aina mbili ambazo ni common. Ya kwanza ni malinda ya moja kwa moja, ya pili ni malinda linda box. Kwa sketi zote, sketi ya linda box na sketi ya malinda ya moja kwa moja, vipimo vyake ni viwili. Cha kwanza ni kiuno, cha pili ni urefu. Hakuna vipimo zaidi ya hivyo. Ila sasa kwenye kukata kuna tofauti kidogo, sio sana, ina tofauti kidogo. Na pia sehemu ya kushona kuna wakati zinatofautiana tena kidogo. Ila tuanze hii ambayo ni malinda ya moja kwa moja. Tunafanya hivi, hii ni kanuni itakayokupa urahisi wa kushona, urahisi wa kushona kwa mpangilio mzuri ambao utaweka malinda yawe sawa yote, na hatimaye utashona kwa haraka na kwa wepesi na zaidi ya yote na kwa kuokoa muda. Sawa? Ili kuokoa muda, chukua kipimo cha kiuno. Hii ni kanuni. Chukua kipimo cha kiuno, zidisha mara tatu. Unaweza ukazidisha mara tatu. Mara tatu ni kiwango cha chini, upana wa sketi ule mdogo wa kawaida. Ila unaweza ukazidisha mara nne, unaweza ukazidisha mara tano ili kupata upana wa sketi. Upana mkubwa, mwingine anasema imwage sana, mwingine iwe kawaida, mwingine anataka imwage zaidi. Kwa hiyo kadri unavyozidisha mara tatu, mara nne, mara tano, ndivyo upana utakavyokuwa mkubwa. Ila upana wa wastani kabisa, kiwango cha kawaida ambacho ni kizuri, zidisha tu mara tatu, haina mbwembwe. Kwa hiyo baada ya kuzidisha mara tatu, ongeza inchi 1.5. Hiyo inchi 1.5 ni kwa ajili ya kushonea. Sawa? Mfano, sketi ya leo kiuno ni 22. 22 na urefu ni 14.5. Ni sketi ya mtoto wa darasa la kwanza. Sasa 22 tukizidisha mara tatu tunapata 66. 66 tunapima namna hii. 66, hii hapa ni 60, alafu inchi 6 ni hii hapa. Tukiongeza inchi 1.5 ni hii hapa. Sawa? Kwa hiyo tunakunja kukunjia hapo namna hiyo. Sawa? Baada ya hapo tunapima urefu. Urefu kwenye urefu uliopo ni 14.5. 14.5 tunaongeza nusu inchi, kwa sababu sketi na belti itaongeza urefu, alafu tukiongeza na nusu inchi hiyo ni kwa ajili ya kubalance kwenye kupindia. Kwa hiyo 14.5 tukiongeza nusu inakuwa 15, na huku inakuwa 15. Tunachukua rula tunanyoosha namna hiyo, kisha sasa tunakata. Ni rahisi sana.
Baada ya hapo tunapima jinsi ya kupanga malinda. Kumbuka tumezidisha mara tatu. Kiuno tumekizidisha mara tatu. Kwa hiyo kama tumezidisha mara tatu, fata hii kanuni. Alafu tulizidisha mara tatu kisha tukaongeza nchi 1.5. Nchi 1.5 ukigawa mara mbili tunapata robo tatu. Robo tatu tunaitoa huku. Hiyo ni robo tatu. Kisha tunapima nchi 1.5. Kwanza hapo nikupe somo. Mfano hapa mimi nimeamua niweke distance ya 1.5. 1.5 hiyo. Alafu naweka tena linda la pili 1.5. Kwa hiyo sasa hii 1.5 naizidisha mara mbili. Nikizidisha mara mbili inakuwa tatu.
Kwa hiyo tunazidisha distance mara mbili kwa sababu wakati wa kukata kitambaa chetu kiuno tulikizidisha mara tatu. Kwa hiyo distance imeshachukua mara moja, kwa hiyo tumebakia na mara mbili. Kwa hiyo tunazidisha mara mbili, na kama tungekuwa tulizidisha mara nne kwenye kiuno tukizidisha mara tatu kwa sababu moja imeshatoka.
Kwa hiyo sasa baada ya hapo hii hapa nchi tatu itakuwa ni mkunjo wa linda. Ina maana hii distance baada ya hii linda litakuja hapa. Sawa? Kisha unapima distance nyingine
nchi 1.5.
Kisha unapima nchi tatu, linda la pili litakuja hapa. Sawa?
Na hapa tunazidisha mara mbili kwa sababu kwenye kukata kiuno tulizidisha mara tatu. Kwa hiyo distance imeshachukua mara moja. Kwa hiyo sasa hii distance tunaizidisha mara mbili. Na kama tungekuwa tumechukua kiuno tumekizidisha mara nne, hapa distance kwa namba yoyote ile, yani hata kama ingekuwa distance ni 2.5 au ingekuwa 1.5 au ingekuwa 1.25, tungezidisha mara tatu kwa sababu distance tayari imeshachukua mara moja. Hata ingekuwa mara tano vivyo hivyo. Kwa hiyo hapa sisi kwa kuwa tulizidisha mara tatu, kwa hiyo tunapima distance kisha tunaizidisha mara mbili kwa sababu tulizidisha mara tatu, tunazidisha mara mbili. Hiyo mara mbili inakuwa ni ya linda. Baada ya kupinda sasa, tukishamaliza kupinda tunaenda kukunja linda. Linda tunaanzia kwenye ile distance ya pili kuja kwenye linda lile ambalo tulizidisha mara mbili. Tunazidisha, tunakunja namna hiyo, tunakunja la pili. Kwa hiyo tutaenda hivyo kwenye zile alama za linda tu ndio tutazikunja linda. Kwenye distance usikunje, kunja.
Kipimo cha kwanza ni urefu. Urefu unategemeana na kiuno. Kama mfano hii kiuno ni 22, kwa hiyo tunaongeza inchi 3 au 4 utakavyopenda, ila upana wa belti ni inchi 4.5. Inchi 4.5 ni kwa sababu hatutaweka stiff. Unajua sketi ya mtoto, mtoto ana mwili laini, kwa hiyo kumwekea stifu stifu vitu vigumu unaweza sio vizuri kiafya pia. Kwa hiyo tutatumia tu kitambaa hicho hicho bila.
Kwa hiyo baada ya hapo tunachukua zipu. Zipu hii inatakiwa tuweke kwenye sketi. Hapa tunalinganisha vitambaa vyetu hivi ili tuunganishe. Tunaachia inchi 6 kwa ajili ya zipu. Hii inchi 6 inatosha kabisa kwa huyu mtoto. Hapa robo tatu hii. Baada ya hapo tunachukua zipu. Hii zipu ya sketi za malinda ya moja kwa moja waga hazina mbwembwe sana, sio mpaka upekenyue hivi iwe ya ndani kwa ndani, no. Unaweza kushonea hata kwa huku mwisho popote pale, ili mradi tu leli ya kwanza na leli ya pili viwe sambamba, visipishane. Namna hii. Nimesema leli ya kwanza na leli ya pili visipishane. Kupishana kwake ili viani hii inatakiwa hii uifunge. Baada ya hapo ili tuweze kushona belt. Sasa huku unaona upande wa huku, huu upande wa huku kuna linda hili hapa. Kwa hii zipu hakikisha kwa vyovyote vile hii leli ya huku, leli ya upande huu hakikisha inakuwa kwenye nyuma ya linda hili, linda hili namna hiyo, kwa sababu hii kutoka hapa na hapa ni inchi 1.5 ambayo itakuja kufidia hapa mpaka hapa. Baada ya hapo tunaweka belt sasa. Pima inchi 1 na robo au inchi 1.5. Hapo tunakunja namna hiyo.
Unakunja hivyo, unaona hizi hapa zilingane kwa hapa hivyo. Kisha hapa nchi moja inatosha kutoka hapa kwenye linda mpaka hapa, hapa inapoishia sketi mpaka hapa nchi moja inatosha. Kwa baada ya hapo unageuza hivi na huku nchi moja na nusu, au ikiwa ndogo sana nchi moja na robo. Kwa hiyo tunaweka nchi moja na nusu hiyo, kisha tunakunja hapa. Hii yenyewe izidi hapa, unaona imezidi kidogo. Baada ya hapo kunja hivi namna hiyo, kisha umekunja, umeiweka sawa kabisa hivi. Shona sketi, ila tunahitaji kuweka hooks kwa ajili ya kufungia. Kwa hiyo hapo tunalinganisha ile sehemu ya zipu ili iendane na muonekano wa sehemu ya malinda, kisha tunaweka alama ya hooks namna hiyo. Kisha tunakuja kubandika ili tuweze kupata alama, huku tukiangalia distance za malinda na distance ya ile sehemu ya zipu viweze kufanana ili uwepo ufanano moja kwa moja namna hiyo. Baada ya hapo tunatengeneza hooks ambao tunaweza tukaisogeza, yaani kama kiuno kimekuwa kidogo unasogeza, kama kiuno kimekuwa kikubwa unasogeza, kama kiuno ni pale pale unasogeza. Tunafanya namna hiyo. Kwa tunaweka hatua kama tatu hivi, option tatu. Kwa hiyo baada ya hapo tunaweka hooks kama hivyo ili tuweze kufungia. Baada ya kuweka hooks, sketi yetu inakuwa imekwisha. Tumemaliza na hooks, ndio kama hiyo. Unaweza kufungua hapo hapo, unaona kuna option tatu. Kwa hiyo kama kiuno kitakuwa kikubwa unapunguza, kama kitakuwa kidogo unaongeza, na kama kikiwa pale pale unaweka hapo kama ilivyo namna hiyo. Mungu awabariki sana. Kama utakuwa na swali lolote, kuna sehemu hujaelewa, comment hapo chini ili tuweze kulifanyia kazi. Mungu awabariki.